Chama cha Mapinduzi CCM chaazimisha miaka 48 kuzaliwa kwa CCM wilaya ya Meatu katika kata ya Mwandoya. Wamama na wababa wamejitokeza kwa wingi wanachama wa CCM katika chuo cha ufundi ambacho kinajengwa katika kijiji cha Mwandoya. Maadhimisho haya yamefanyika katika chuo cha amali ambacho ni chuo ambacho kinajengwa katika kijiji cha Mwandoya, wakiwa wanapanda miti wana CCM. Kauli mbiu ni ile ile, kazi iendelee.
Tunapanda miti kuadhimisha maadhimisho yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tunapanda miti kwenye eneo letu la shule ya sekondari ya ufundi. Nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti atuongoze utaratibu wa kuzungukia kwa kukagua ili haya majengo yetu. Mheshimiwa Diwani, karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu na kiendelee kutawala daima. Ndugu zangu viongozi wa kata ya Mwandoya, kwa nafasi tu ya pekee kuweza kuwashukuru sana wale wote ambao wamejitahidi kuja kushiriki zoezi zima la sherehe ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana kwa kuweza kumchagua na kumpendekeza rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu kuwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM oye! Sambamba na hilo, baada ya kuteuliwa na imani, mkutano ule uliweza tena kumchagua mgombea mwenza. Mgombea mwenza aliyechaguliwa ni katibu mkuu Bwana Emmanuel Nchimbi, ndiye atakayeongozana na mama katika kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais. CCM oye! Kwa hiyo siku ya leo tuko hapa katika swala zima la kuhabarisha wanachama wa CCM kata ya Mwandoya kwamba ile nafasi ya rais tayari mgombea ameshapatikana. Nafasi zilizobaki ni nafasi mbili tu ambazo zenyewe sasa zitaendelea kwenye mchakato mzima kwenye hii miezi inayofuata. Nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge. Hizo nafasi bado michakato yake haijafika ile miezi kwa maana ya kuwachagua. Lakini kwa siku ya leo mimi kama kiongozi wa serikali, chama kimeniomba kwa vile tuko kwenye hili eneo, serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia utatuzi wa changamoto mbalimbali kwa kila kata, kata hii ya Mwandoya kwa mwaka huu tunaendelea na zoezi la ujenzi wa miradi mbalimbali. Kwenye eneo la sekondari tumepokea milioni 780, 784. Eneo hili tulilonalo hapa tuna ujenzi wa sekondari mpya. Hili eneo limepokea fedha shilingi milioni 584. Mama Samia oye! Lakini kwenye sekondari mama kule tuna ujenzi wa mabweni. Kule tumepokea milioni 260. Ujenzi wake uko hatua hii. Lakini si hapo tu, pale kwenye kituo cha afya pale tumemaliza jengo la wodi ya wazazi. Jengo lile limegharimu kiasi cha shilingi milioni 140. CCM oye! Lakini si hapo tu, ukienda pale Inonerwa tayari tuna ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Inonerwa na kwenyewe tumepokea milioni 20 ambao ujenzi wake unaendelea. Kwenye wanachama wa kata ya Mwandoya, karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Rosemary Magi, mtendaji wa kata ya Mwandoya. Mbele yenu kuna timu ya ujenzi. Baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine. Karibuni sana.
Asante sana. Katikati ambaye hana ofisi. Kwa hiyo kama hiyo ya kufikia mambo ya udereva manini yote yatakuwa mle. Kwa hiyo kitakachofuata ni chumba cha baadaye cha nini? Karakana ambao mambo ya engineering yatakuwa humo. Hii kwa tofauti na shule zote za Meatu kwa masomo yake ambayo yataanza itakuwa tofauti.
Barikiwe kwa hilo.
Babeja baba.
Maana shule tuliambiwa ilikuwa itakuwa ikae Mwanduzi pale walitoa ekari 40. Tukashangaa iko huko.
Bana nane oye! Mama Samia mitano tena. Endeleeni.
Na kina mama maarufu wa tawi la Majengo wanaazimisha kupanda miti katika shule yetu ya ufundi ya Mwandoya. Samia oye!
Hawa hapa.
Samia oye! CCM oye! Katibu wa UWT na mwenyekiti wa UWT na katibu mwenezi wa kata wanapanda miti.
Kamerameni, njoo hapa. Vijana washiriki zoezi la upandaji wa miti katika shule hii CCM oye!
Katibu tawi Mwakaluba na kitongoji Mwakaluba wapanda mti kuadhimisha miaka 48 kuzaliwa kwa CCM. CCM oye! CCM safi! Samia mitano tena.
Huyo mbali kona pe.
Eh?
Kona.